Kusanyika siku hii ya leo katika viwanja hivi vya Gereza Kuu Butimba kwa ajili ya zoezi la kuvisha nishani kwa maafisa na askari wa Jeshi la Magereza wa Kanda ya Ziwa. Kama mnavyofahamu, katika kuadhimisha miaka 60 ya Muungano, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alitunuku nishani za aina mbalimbali kwa maafisa na askari wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini. Kwa upande wa Jeshi la Magereza, jumla maafisa na askari 2263 walibahatika kutunukiwa nishani na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo leo nimekuja hapa Kanda ya Ziwa kuvisha nishani kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Na kwa kanda hii ya Ziwa jumla watunukiwa ni 302. Ni kanda ya tatu katika mgawanyo ambao nimeupanga wa kuvisha nishani hizi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Nishani ambazo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wametunuku ni za aina nne. Nishani ya kwanza ni ya Muungano daraja la 4. Nishani ya pili ni utumishi uliotukuka. Nishani ya tatu ni ya utumishi mrefu, na nishani ya nne ni utumishi mrefu na tabia njema. Kwa hiyo leo hiyo Kanda ya Ziwa watunukiwa jumla yao ni 302. Katika dhana nzima ya urekebishaji wa wafungwa nchini, tumechukua hatua za kuimarisha programu zetu za urekebu. Hatua ya kwanza kabisa ni muhimu ni kupitia upya mitaala yetu ndani ya Jeshi la Magereza, na mitaala hiyo imekamilika, zoezi la kuipitia imekamilika, na hivi sasa tumepeleka katika mamlaka husika kwa ajili ya kuthibitishwa. Kwa baada ya hapo tutaanza kuitumia rasmi katika vyuo vyetu. Lakini lengo kubwa ni kuboresha programu zetu za urekebu ili hata wafungwa ambao watapitishwa katika programu hizo watakapotoka wakirudi kwenye jamii wawe na uwezo wa kumudu maisha, kufanya shughuli za kiuchumi na kuchangia katika maendeleo ya taifa.
Asante. Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Veronica Leonard Foroza kutokea mkoa wa Simiyu, gereza wilaya ya Maswa. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia kwa kupata nishani, na pia namshukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia kwa kutunuku nishani mbalimbali, na afande wangu CGP mzee kwa kutupatia mzee Nyamka kutupatia nishani mbalimbali. Mimi nimebahatika kupata nishani ya tabia njema na utumishi kazini. Kweli hii nishani inanitia chachu ya kuzidi kufanya kazi kwa bidii na kuwa na tabia njema zaidi, na inanipatia motisha mzuri sana. Nimefurahi na amani kwa yote. Asanteni.
Yunus Nkuku ni RSM au ni mkuu wa kambi mtunza nidhamu wa Gereza Kuu Butimba. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia uhai mpaka muda huu. Pili, namshukuru mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kunitunuku nishani hii. Na tatu, namshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Ramadhani Nyamka Mzee kwa kunivalisha nishani hii ya utumishi wa muda mrefu kazini na tabia njema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.